Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Niwaite nitoe tamko na nawashukuru sana kwa kuja, ila ningependa
Alikiba, samani brother. Nashukuru nimekuona Alikiba. Mimi huwa namkubali sana Diamond Platnumz. Na mimi huwa napenda sana amani. Na mimi kama napenda amani,
Mwache, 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 mwache. Napenda amani.
mimi napenda amani. Na mimi napenda sana kumuona Diamond akiwa na amani katika maisha yake.
Mwache, mwache boss.
Nilifarijika sana nilipoona Instagram yako. Nikajua ugomvi wenu ni nini. Kwa mimi mwenyewe kama shabiki niliamua kujitolea na kununua penseli nikuletea Alikiba. Hii hapa brother.
Ah, sawa. Shukrani.
Mimi napenda sana amani.
Subiri. Mwache, mwache. Sawa.
Napenda sana amani.
Jamani, huyu anasema anapenda sana amani. Msikilizeni basi. Tumsikilizeni basi kidogo. Anasema anapenda sana amani. Kuwa free.
Yeah, niko
Hao wote waandishi habari. Huyu anasema anapenda sana amani na ameniletea penseli. Sawa eh? Nataka nikufungue kidogo ndugu wangu. Katika maisha kuna kupanda kuna kushuka. Katika maisha kuna kupanda na kushuka. Na zamani mlikuwa mnafundishwa kwamba tafuta X. Sio utafute X, tafuta njia ili upate X. Umeelewa? Nilisema vile kwa sababu before nadhani nitalijibu hili swali, naomba msirudie tena kuuliza baadaye. Before nilizani, kwanza kabisa nataka ujue hakuna ugomvi, ni amani kwa kwenda mbele. Umeelewa?
Nashukuru sana kusikia hivyo.
Ni amani kwa kwenda mbele, lakini nataka ujue kwamba before nilishawahi kumjibu Diamond kwamba sitoweza kuparticipate katika concert anayofanya kwa wakati huo, kwa sababu kwanza kabisa nafurahi achievement ambazo amepata.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kwa hivyo yeye kama amepata, na mimi siwezi kufanya yake kwa sababu mimi mwenyewe nina yangu ya kuachieve. Umeelewa? Kwa hivyo hakuna ugomvi hapo. That's why nilimwambia siwezi kufanya. Alivyorudia tena nikatoa mfano wa hii penseli sasa ulionipa. Hii penseli it means kwamba zamani wakati tunasoma shuleni, mtoto mdogo ana uwezo wa kukuibia kitu alafu akajifanya kama anakusaidia pia kutafuta. That was the penseli. Lakini mtu mzima anaelewa kabisa the aim sio penseli. It means kwamba usilete mambo ya kitoto. Sina sababu tena kukujibu tena kwa sababu tayari nilishakujibu. Umeelewa? Nilikujibu kwa bila shaka watu wazima walielewa nilikuwa namaanisha nini, na lengo sio penseli. That's why wao wakachukulia kwenye penseli ili kupotea. Mimi sio mtoto mdogo, sirudii tena. Naelewa yeye ni mwanaume, japokuwa nilisema yeye ni mwanaume. Umeelewa? Mwanaume azungumzi tena. Nakuelewesha mdogo wangu, lakini vile vile kuna ugomvi mimi na yeye. Na nafurahi sana unamsupport Diamond, naomba umsupport kwa sababu ni msanii mzuri, anafanya kazi nzuri, anawakilisha nchi yetu. Umeelewa? Kwa hivyo ningependa uendelee kumsupport kwa sababu ni msanii mzuri. Sawa? Wala hujakosea. Lakini ugomvi, hakuna ugomvi, na hapa ni amani.
Sawa sawa.
Wewe ichukue kanini, lakini lengo langu lilikuwa sio nikufanyaje kuchukua penseli. Sawa?
Hapana, kama umekubali kupokea naomba uipokee Alikiba.
Haina shida. Nitachukua.
Naomba uipokee.
Nakushukuru sana. Karibu sana.
Poa.
Haya, asante sana. Haya, jamani, hilo nimeshajibu nadhani. Kuna maswali mengi mlikuwa nayo. Naomba niholdie hii penseli. Sawa eh? Thank you so much. Mwisho kabisa ningependa kutoa shukrani. Ningependa kutoa shukrani kwa ndugu waandishi wote ambao wamejitokeza hapa. Natoa shukrani. Na bila kuwa mchoyo wa fadhila, nitatoa shukrani kwa watu wa kwanza kabisa.
Ha? Kwa watu wao ambao wa kwanza kabisa. Bila shaka kabla ya yote Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi na kibali kwenye hili. Ila wawezeshaji wote wa shughuli yote hii, East Africa TV and East Africa Radio, kwa kukubali kushirikiana na mimi katika Alikiba Unforgettable Tour. Nitashirikiana na East Africa. Kwa hivyo nawashukuru sana East Africa na TV na radio kwa kushirikiana na mimi. Wizara ya Afya kwa kunipa kibali na kushirikiana na mimi na katika hili. Asas Diaries kwa kutushika mkono vile vile katika maandalizi ya medical camp. Rockshot Company na kushirikiana na Kings Music vile vile katika production videos. Okay. Ramada Inco kwa kutupatia nafasi ya kufanya hii press conference. Ni sehemu nzuri sana. Nimefurahi. Vile vile Elements ambapo tutakuwa na after party after here tukimaliza. Na yote my team nawashukuru sana. Vile vile Watermark Company, my talent manager and business consultant Esin Gimba, my tour production, my PR Aidan Charlie na vijana wangu wa Kings Music. Vijana wangu wa Kings Music nawashukuru sana kwa kuni escort leo hapa kuja kufanya na kuintroduce kwa waandishi wa habari. Vile vile ningependa kuwaomba support kubwa sana kwa vijana wangu waandishi wa habari. Ningependa sana kuwaomba support. Vile vile ila sina cha kuwalipa, mchango wangu mkubwa sana sina cha kuwalipa, ni bali na kuwaombea afya tele na maisha marefu. Tuendelee kushirikiana katika kazi zetu mbalimbali. Tuendelee kushirikiana katika kazi zetu mbalimbali. Ni hayo tu, nawashukuru sana. Hiyo ndio lilikuwa tamko la Alikiba. Tapokea maswali. Ikinyesha Mwenyezi Mungu anafanyaje? Dua yote inakubalika. Sisi ndio tuna believe hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo siku hiyo imebarikiwa. Siku ya leo imebarikiwa. Kwa hivyo ningependa kumtambulisha msanii memba mpya wa Kings Music, mwenye kipaji cha hali ya juu, uandishi. Naposema uandishi namaanisha anaandika kweli. Uandishi na utunzi ni tofauti kwanza. Si ndio? Nyie wana sanaa, waandishi habari, habari si ni sanaa? Yeah. Utunzi na uandishi ni tofauti. Umeelewa? Kwa jinsi ya kutunga ni idea ambayo utakuwa umeipata, umetunga, umetumia idea, lakini uandishi jinsi utakavyokuwa umepanga mashairi yako, jinsi ya kuyaandika. So ninachosema hapa ni kwamba vyote hivyo anavyo huyu bwana. Na melody vile vile, Christian Bella anasemaga yeye ndio king of melody. Tunakubali. Mimi mwenyewe namkubali sana. Mimi nakubali. Au nyewe mkubali? Ha? Mimi nakubali. Kwa hivyo king of melody, lakini vile vile ukiwa king pia unakuwa na wafuasi. Unakuwa na wafuasi na watu ambao wanakusikiliza, eh? Yeah, kwa hivyo na imani Tommy ni mbaya wa melody, lakini vile vile Christian Bella tumpe heshima yake hasa katika uimbaji. Kwa hivyo ningependa usimame kidogo wasalimie. Anaitwa Tommy Flavour. Makofi jamani, mpigieni. Leo nimemintroduce msanii mpya. Na haina haja kuuliza, huyu hapo bwana. Karibu karibu, weka hata. Mimi nimetaka asimame mumuone kwa heshima, sababu hawa waandishi wa habari hawa, Tommy nakwambia leo nakuchana. Hawa waandishi wa habari wakiamua wewe uendi kokote. Uongo jamani? Si mnamvizia tu Tommy kaenda wapi? Kimvizia mnamchafulia mbali. Yaani Tommy ndugu yangu itabidi ubehave. Sawa eh? Lakini vile vile hawa ni watu muhimu sana kwetu. Ni watu muhimu sana kwetu na kiukweli tunawashukuru sana. Vile vile nitaomba msamaha sababu unapigwaga simu, kuna watu wengine wananipigiaga simu wananiambia bwana mimi mwandishi wa habari sehemu fulani, lakini nitajuaje sasa? Lazima tukufuate sheria fulani ambayo Kidogo hata nyinyi katika vituo vyenu vya habari mnavyo na imani mnavyo. Huwezi kumpigia tu mtu simu, labda unless labda ulinipa namba yako nikaisave, nitakuamini wewe ni mtu fulani. Lakini muda mwingine napokea simu kwa waandishi wa habari, bwana hivi kweli sijui umefanya hivi sijui na nini. Wewe nani? Mimi mwandishi wa habari nitajuaje? Kwa hivyo mkiona kama Alikiba na react hivyo, naomba mnisamehe. Sitokubali, labda as long as kama ninakujua, labda ulinipa namba yako au tunafahamiana vizuri, naweza ku receive call yako na nikaleta ushirikiano. Kwa hiyo Tommy Flavour ni msanii wetu mpya ambaye tumemintroduce na kazi zingine zitafuata hivi karibuni. Ujuzi wake ni wa siku nyingi sana, sio leo tu. Namtambulisha kwenu kwa sababu najua kwa sababu gani nimemleta Kings. Kings, muziki wetu utadili vile vile kama mimi ninavyofanya muziki wangu, utadili na maadili ambayo yatawafurahisha Watanzania, yatawafurahisha Waafrika na dunia kwa ujumla, yatawafurahisha wazazi wetu. Mfano mimi nitasema kitu, mimi siwezi kutoa muziki kama mamangu hataupenda, kama mamangu hautomfurahisha, kama mamangu hataona aibu kusikiliza wala kufanya nini, mimi binafsi. Kwa hivyo na wasii na nyinyi wasanii wa Kings, jitahidini kufanya nyimbo, jitahidini kufanya nyimbo ambazo zitakwenda na maadili ya Kitanzania, kwa sababu ndiko tuliko na tunapotakiwa tuelekee. Alafu vile vile tu encourage na vijana wengine ambao wanakuja, ili tusije tukaribu vizazi vyetu baadaye. Kwa maana hiyo basi, hayo mambo matatu ambayo makubwa ambayo nimezungumzia hapo jamani, kiukweli ni kwangu mimi binafsi Alikiba Unforgettable Tour ni muhimu sana, ni muhimu sana kiukweli. Ndio maana nimeona niwaite, nitoe tamko, na nawashukuru sana kwa
Bwana, kuna njia nyingi sana za kutumia siku yako na pesa yako, lakini tunaamini sisi na wewe ni wazalendo wa kweli. Ndiyo maana tunakualika twende pamoja kwenye mbuga ya Saadani tarehe 14 mpaka 15 mwezi wa 12 2019. Safari itaanzia Dar es Salaam kwa gharama za Kitanzania, single 99,000, double 190,000, watoto chini ya miaka 15 60,000 tu. Gharama zitahusisha kiingilio, malazi, tour guide, chakula, usafiri wa kwenda na kurudi, na watoto chini ya miaka 5 wakiperuzi na kudadisi wanyama wote kama vile King of the Jungle, chui, tembo, twiga na wengine kibao, bure kabisa. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu namba 0714802385 au 0764613647. Utalii wa ndani fahari yetu, twende zetu Saadani. Tour hii imeandaliwa na Amka Kijana, kudhaminiwa na Longa TV na Mbaraka Eto.